Msidanganyike,
Msidanganyike.
Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Msidanganyike. Ina maana kuna uwezekano wa mtu kudanganyika, kudhani atapanda mbegu mbaya alafu avune mbegu njema, avune matunda mema. Anasema msidanganyike. Ni kudanganyika kutegemea kuvuna matunda mema kwa mbegu mbaya uliyopanda. Ni kudanganyika. Na Mungu anakuambia usidanganyike, usidanganyike. Usidanganyike.
Mungu hadhihakiwi.
Mungu hadhihakiwi.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Ndio. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ni kudanganyika sana kudhani utafanya hiki ambacho matokeo yake ni hiki, uvune tofauti na kile. Ni kudanganyika sana. Endelea.
Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu.
Yeye apandaye katika mwili, yeye apandaye katika mwili, katika mwili atavuna uharibifu. Nini maana ya kupanda katika mwili? Kupanda katika mwili ni kufanya mambo kwa kuongozwa na nia ya mwili. Nia ya mwili siku zote ni kinyume na nia ya roho. Nia ya mwili siku zote ni kinyume na Mungu, maana maandiko yanasema ina uadui na Mungu. Nia ya mwili. Kupanda katika mwili ni kufanya mambo kwa nia ya mwili. Mwili una nia yake na mwili una matendo yake. Yameandikwa Galatia 5 mstari wa 16. Ukiwa na muda utasoma. Yameandikwa pale mpaka wa 19. Anasema matendo ya mwili ndiyo haya, ni dhahiri ndiyo haya: uasherati, wivu, uadui, uzinzi, ufisadi. Huwezi kupanda uasherati, huwezi kupanda wivu, huwezi kupanda uongo, ulaghai, alafu usiharibikiwe. Haiwezekani. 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 Huwezi kupanda kutembea na binti za watu hujawaoa alafu ikaishia tu hapa. Haiwezekani. Haiwezekani huyu mzee alipe school fees ya mwanae ampeleke boarding, alafu kila weekend unamchukua mpaka unampa mimba anaishia form 2. Alafu unahisi kwamba itaishia hapo tu. No, haiwezekani. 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 Mungu hadhihakiwi. Haiwezekani. Haiwezekani. Huwezi kuharibu maisha ya watu ikawa tu hivi. Haiwezekani. Apandaye katika mwili atavuna uharibifu. Kuyafuata mambo ya mwili, nia ya mwili ni kupanda katika mwili. Yaangalie matendo ya mwili, yameandikwa pale. Ndani yake yana mbegu. Kila tunda ndani yake lina mbegu. Unapanda binti mdogo, unapanda kutembea na ume za watu. Siku unaolewa, unashangaa hawi rahisi. Haiwi rahisi. Kijana mdogo unapanda mbegu ya kutembea na binti za watu na haribu maisha, afu unaitwa jabali, unaitwa anaitwaje? So bouncer wana jina lao nani? Lijali, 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 wow, lijali. Wewe ni lijali eh. Utajaliwa na Bwana, utavuna kitu. Anasema usidanganyike. Kuna uwezekano wa kudanganyika, kudhani utaharibu binti za watu alafu wewe wako wasiharibiwe. Ni kudanganyika huko. Ni kudanganyika sana huko. Ni kudanganyika. Na mbegu haijali umeonekana. Ukipanda mkorosho kwenye siri, utashangaa sana. Utaota tu. Mbegu haihitaji kuonwa. Ndio maana achana na mambo ya kufanya vitu hivi hasa hawanioni. No, ni sheria imeshawekwa. Ili mradi mbingu ipo, nchi ipo, sheria ni hapa. Akivuna, akipanda atavuna. Ameonekana, hajaonekana, haijalishi. It does not matter. Kwani ukipanda bangi kwa siri yote unavuna mchicha. Sasa endelea. Kwa hiyo anasema ukipanda katika mwili utavuna uharibifu. Nimeona maisha ya watu wengi yakiharibika. Nimeona watu wakifa kabla ya muda. Alipanda mbegu mbaya na anavuna. Anavuna. Endelea.
Bali yeye apandaye kwa Roho.
Bali yeye apandaye kwa Roho. Nini maana ya kupanda kwa Roho? Kupanda kwa Roho ni kufanya mambo kwa kuongozwa na Roho. Kwa kuongozwa na Roho. Kufanya mambo kwa ajili ya Mungu.
Kufanya mambo kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili, yaani unafanya mambo sio kwa sababu yako, unafanya mambo kwa sababu ya Mungu. Nakuja kwa sababu ya Mungu, nafanya hiki kwa sababu ya Mungu, natoa kwa sababu ya Mungu. Anafanya kwa sababu ya Mungu. Anasema anapanda katika roho. Anavuna nini?
Katika roho atavuna uzima wa milele.
Sasa nielezee nini maana ya uzima wa milele. Kiswahili kinaposema uzima wa milele, nasema eternal life. Sio uzima wa kule mbinguni. No, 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 no. Inaitwa zoe. God's kind of life. Aina ya maisha ya Mungu. Hiyo ndio Kiswahili kilikosa maneno, kisema uzima wa milele, kilikosa maneno. Kasema uzima, kwa usiwaze ni mbinguni. Sababu sema uzima sio mbinguni. Sio mbinguni. Ni uzima wa milele, zoe. God's kind of life. Namna Mungu ana maisha yake yamejaa amani, utulivu. Mungu hajawahi kupaniki. Hajawahi. Utulivu, stability, life, uimara. Mungu ni imara sana. Mungu ni imara sana. Ana maisha yake ni imara sana. Mungu hatikisiki. Mungu ni mwamba, hatikisiki. Kuna maisha mtu hatikisiki, hata kama akipita katika bonde la uvuli wa mauti bado haogopi. Anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti siogopi, siogopi, siogopi. Siogopi. God's kind of life. Uzima. Amepanda katika roho. Ile kuja kanisani unapanda katika roho. Ile kuomba unapanda katika roho. Ile kutoa sadaka unapanda katika roho. Ile kutoa fedha kwa ajili ya injili unapanda katika roho, na unavuna aina fulani ya mavuno. Unavuna uzima, unavuna aina ya Mungu ya maisha. God's kind of life. Wow. Yes. Mavuno hayo. Ila alipanda, alipanda. Anasema Daudi, ingawa mtu aenda zake akilia, ingawa mtu aenda zake akilia, achukuako mbegu zake. Anasema wakati wa kupanda ni wakati wa machozi. Mtu anaamka asubuhi saa 10 kuomba, masaa mawili. Wakati umeamka unachati mauongo, unachati mauongo, maumbea. Mwenzako ameamka saa 10 anaomba masaa mawili. Anasema ingawa mtu anaondoka zake akilia, achukuako mbegu zake, hakika, hasemi labda, anasema hakika atarudi kwa kelele za furaha achukuapo miganda yake. Kuna kupanda kwa machozi, lakini ukavuna kwa kelele za furaha. Kuna kupanda kwa furaha ukavuna kwa huzuni na machozi. Yes. Yes. Kuna kupanda kwa uchungu. Unaumia, inakuumiza. Inakuumiza. Unaumia. Ni mtu amekufanyia jeuri na unapenda ungemjibu, lakini unasema hapana, namwacha. Inaumiza, inaumiza. Kupanda katika roho inaumiza. Kwa hiyo unachukua mbegu zako ukilia. Maandiko yanasema hakika atarudi kwa kelele za furaha achukuapo miganda yake. Haleluya! Yes.